My wife. Yes, naomba unisikilize vizuri. My wife. Sikia, nimekuja na habari mpya kabisa. Tena professional. Utaipenda.
Isije ikawa unakuja kuniharibia mambo yangu, mimi nashindwa kufanya kazi zangu za maana, unakuja kuniambia eti habari habari.
Achana na hii kazi, sio ya maana. Sasa iko hivi. Nataka niuze kitanda, niuze godoro, niuze kila kitu, mpaka vijiko vya ndani, mpaka nguo, mpaka kila kitu unachofahamu ndani. Na bado haitotosha. Unaona hii nyumba ambayo nimejenga? Hii nyumba yetu hii na yenyewe nauza. Kile kiwanja cha Nyakagando ambacho nimeachiwa na baba yangu mzazi na chenye nauza, nyumba nauza, kila kitu nauza. Ingeliwezekana hata na wewe mke wangu, kama mtu angefika bei, ningekupiga bei.
Hivi mume wangu, kumbe umeanza kuwa chizi? Mimi sijui.
No. Mimi niko very very good. Yeah.
Unauza kila kitu ndani. Mpaka na mimi mke wako ambaye umenioa kwa mali. Ina maana sasa hivi hunithamini, hunipendi, ndio maana unaamua kuwaza mawazo ya kusema na mimi unaniuza. Haya.
Maanishi sikupendi. Yaani ni kwamba ingelikuwa kuna uwezekano, umeona? Sio kwamba kukuuza ndio utakuwa umepotea kwangu. No, wananipa tu pesa namaliza mambo yangu halafu narudi kwako. Lakini mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Hivyo vitu unaniviuza kwa misingi ipi labda?
Asante. Umeanza kuingia sasa kwenye point yangu. Umeanza kuingia vizuri. Iko hivi. Nataka niende zangu Ulaya.
Ulaya?
Yes. Iko hivi. Unaliona pua langu hivi? Liangalie vizuri. Umeliona vizuri?
Naliangalia vizuri nini pua lako lenyewe baya hilo kama nini, afu unakuja kuniambia niliangalia, kwani silijui?
Yes. Hili sio baya. Haya matundu ambayo yanaangalia chini naenda kuyabadilisha. Umeona? Yaani niyageuze niwe napumulia juu, pumulia juu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah lazim. Unaenda kubadilisha pua. Yaani mume wangu umeanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Umeona hafai, unaenda kubadilisha pua. Haya, unaibadilisha kwa misingi ipi labda?
Asante. Wewe unapingana na Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema sasa, nisikilize vizuri. Huyo huyo Mungu sasa anasema hivi kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, kwenye vitabu vya dini, mitaani, kwenye Agano Jipya na Agano la Kale, Mwenyezi Mungu anasema hivi: kila mwanadamu aliyopo ndani ya dunia, yuko chini ya jua, pua lake limeangalia chini, atakufa. Sasa mimi nalibadilisha pua langu liangalie juu, ili malaika Azraili akija kutoa roho yangu akute pua limeangalia juu, niishi maisha marefu, sitaki kufa mimi. Kwa hiyo siwezi.
Mume wangu, mume wangu. Sawa, kila binadamu atakufa, lakini tunakufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi tulizozitenda, walizozitenda wazazi wetu wa mwanzo. Lakini hakuna sehemu kwenye kitabu cha dini kimesema binadamu ambaye pua lake linaangalia chini akilibadilisha likaangalia juu hatokufa. Sawa, kwa hiyo kila binadamu atakufa, mme wangu. Kama Adamu na Hawa walikufa, wewe ni nani usife?
Kwa hiyo unabishana na Mungu. Kwenye Biblia amesema, kwenye Qur'ani imesema, kwenye kitabu cha Mashia kimesema, Agano Jipya na Agano la Kale, Biblia vyote Mungu anasema, paka mitaani kwenye vijiwe wanasema kila pua liangalia chini anakufa. Mimi nalibadilisha liangalie juu nisife. Kosa langu nini?
Sasa utaenda kuhukumiwa kwa dhambi hizi? Kwa sababu dhambi ya kwanza unamkosoa Mwenyezi Mungu kwa sababu pua lako umeona haliko sawa. Kitu cha pili unaenda kubadilisha pua liangalie juu ili usife, na kufa lazima utakufa.
Sasa sikia, kwa sababu tayari maamuzi ninayo na siwezi nikasikiza kila kitu. Vitu nimenunua mimi, nyumba nimejenga mimi, nimekuwa mimi wewe, mpaka pa tulipo naenda kutafuta mteja. Baada ya dakika 15 na kam na kuja kuuza kila kitu.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini tena, tega sikio lako vizuri na unisikilize kwa makini. Sikiliza. Hii nyumba unayosema wewe na vitu vyote vilivyomo ndani. Sijui unanielewa? Nyumba tumejenga tukiwa wote, vyombo tumenunua, kila kitu tumenunua tukiwa wote. Nimekukuta huna kitu chochote. Sasa naongea kama mama mwenye nyumba hii, kama mke wako ulionioa kwa mahali na kwa ndoa, hakuna kinachouzika hapa.
Sasa na mimi nakwambia hivi, mimi kama mwanamume, mimi sio nimevinunua, nafanya kama ambavyo nimeshafanya maamuzi.
Tutaona kama utauza. Mimi nakwambia tutaona kama utauza. Lione kwanza lilivyo. Sijui likoje hili.
Jirani. Jirani. Mama Nisa. Wewe. Jamani, jamani, shida nini shogangu? Ndugu.
Ndugu yangu.
Nini tena?
Yaani wewe acha tu. Ni mume wangu ananichanganya jamani. Yaani mimi mpaka najikuta nahisi kuchanganyikiwa yani ndugu wangu.
Shida ni nini?
Yaani mume wangu basi tu mdogo wangu ni mambo ya kifamilia.
Acha nikae kwa.
We vipi sasa umekuja umeniuliza vizuri. Mimi nakwambia alafu tena unaanza kunicheka na maana umekuja kunifanya. We Juliet, una matatizo gani? Kwa hiyo umekuja kuniuliza alafu unaanza kunicheka.
Hapana, ni kuhusiana tu na hiyo sijui pua la juu.
Ha? Kwani wewe umesikia? Akiana yani mume wangu jamani, mbona ananizalilisha hivi?
Ndugu yangu, hivi mume wako anavuta bangi, anakunywa pombe, ana kilevi gani?
Mume wangu hajawahi kunywa kuvuta bangi, hajawahi kunywa pombe, kilevi chake ni hiki, ni sigara tu. Mimi sijui hata amepatwa na nini, mimi mwenyewe nahisi kama amechanganyikiwa. Yaani hata sielewi.
Ndugu, hapo una mme.
Juliet, dharau zako mimi sizitaki. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sasa tusifike.
Kwa sababu huwezi kuja unaniuliza mimi nakwambia vizuri, mara unicheke, mara sijui nini. Sikiliza, naomba uende nyumbani kwako. Mume wangu ameshanichanganya, sitaki na wewe unichanganye. Ondoka. Juliet, sitaki matatizo na wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Natoka. Ila sio kwa ubaya. Nisamehe. Nisamehe shoga yangu.
Kwa hiyo matatizo yangu mimi wewe unaona ni furaha kwako, unaanza kunicheka. Jitu mengine bana. Mimi nimeshachanganywa huku na nyewe kuja tu kunichanganya. Yaani sijui watu wakoje.